Na ningependa na kuanza kwa kutoa shukrani kwa wazazi wote na watoto wote ambao wanatazama Hadithi na Malkia. Bila nyinyi basi kazi yangu yani haina maana, si ndio? Kwa hivyo shukran sana. Kitabu chetu cha leo kinajulikana kama Gari la Maria. Kimeandikwa na Sanja Leonard na kimechapishwa na Longhorn Publishers. Kwa hivyo watoto wako darasani, mwalimu anawauliza, nani ashawahi kusafiri? Mwalimu mimi, mwalimu, mwalimu mimi. Wanafunzi kila mtu anasema. Musa, haya tuambie ulisafiri kwenda wapi? Nilienda kumtembelea nyanya yangu, Musa anajibu. Na ulitumia nini kufika huko? Mwalimu anauliza. Nilitumia baiskeli yangu. Vizuri sana Musa. Halima, aha, na wewe je, ulienda wapi? Mimi nilienda kumtembelea babu yangu, nilibebwa kwa pikipiki. Musa ametaja baiskeli, Halima ametaja pikipiki. Hizi zote ni nini? Vyombo vya usafiri. Asubuhi tumetumia basi kuja shuleni, wanafunzi wanasema. Vile vile pia basi ni chombo cha usafiri. Majibu yenu yote ni mazuri. Mmetaja baiskeli, pikipiki na basi la shule. Mwalimu anawaambia. Ningependa mnieleze hii ni picha ya nini? Mwalimu anawauliza wanafunzi. Wanafunzi wanainua mikono. Hiyo ni picha ya lori. Lori huwa inabeba mahindi. Mwalimu, si mahindi peke yake, pia mizigo mengine, ukweli. Lori haisafirishi mahindi peke yake, sio? Kwa hivyo saa hii wamemaliza kusoma, wameenda kupumzika kidogo. Wamerudi, kengele imepigwa, saa hii wamerudi tena darasani. Alafu mwalimu anawaambia wa kila mmoja aonyeshe picha yake, amechora nini ama ametengeneza nini, chombo cha usafiri. Ametengeneza chombo kipi ama amechora chombo kipi cha usafiri. Mimi nilitengeneza ndege, Musa anasema. Kwa hivyo anampatia mwalimu na mwalimu amefurahishwa sana na hiyo ndege. Haya, wa pili ni nani? Wa pili ni Bahati. Pia yeye ameonyesha picha yake na amechora baiskeli. Watatu sasa ndiyo Maria. Kumbuka tunasoma kuhusu gari la Maria. Ndo ameonyesha gari lake kubwa sana, ametengeneza na udongo. Kwa hivyo kila mmoja anaonyesha, kila mtoto akimaliza kuonyesha chombo chake cha usafiri, basi mwalimu anawaambia watoke nje kidogo kwenda kuangalia vyombo vya usafiri kama viko hapo shuleni. Na wakatoka nje na kwa kweli wakaona vyombo tofauti. Waliona basi la shule, waliona baiskeli, waliona gari dogo na waliona pikipiki. Hapo kwako ama hapo kwenu nyumbani, ukitoka nje, niambie unaona chombo kipi cha usafiri? Nimetaja vyombo vya usafiri, si ndio? Kwa hivyo niambie ukitoka nje saa hii unaona nini? Kwa hivyo wote wanarudi darasani. Mwalimu amefurahi tena sana na mwalimu anafuta ubao, ako tayari kuenda zake. Kwa hivyo Maria, kuna nani hapa? Maria, Musa na Bahati wote wanamsaidia mwalimu kubeba picha na vinyago vya vyombo vya usafiri. Wao wanafurahia kumsaidia mwalimu wao. Kazi nzuri tena sana, sio? Ni vizuri kusaidiana, kama ni mwalimu, mzazi, rafiki yako, ni vizuri sana kuwa mtu unapenda kusaidia. Kwa hivyo leo nitakuuliza swali moja rahisi sana, niambie. Nitajie vyombo vya usafiri, alafu niambie maana ya neno usafiri. Hashtag ambayo unatumia ni Hadithi na Malkia, Twitter, Insta, Facebook. Utanipata kwa majina Aisha Wanjiku. Asante.